Unaanza kwa kujitambulisha, afu then utaanza kuelezea maelezo. Utajitambulisha unatokea wapi na jina lako, afu then utaanza maelezo kuhusiana na ugonjwa wa Kiseyeye.
Okay.
Ndio.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Cecilia Ligogo.
Ndio.
Ni mkurugenzi wa afya wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT.
Ndio.
Lenye makao makuu yake Morogoro Misufini.
Ndio.
Tunapoongelea ugonjwa wa Kiseyeye,
Ndio.
kwa Kiingereza wanaita scurvy.
Ndio.
Ni ugonjwa ambao unatokana na upungufu wa vitamin.
Ndio. Ndio.
Na hasa vitamini C.
Ndio.
Na upungufu huu unatokea pale ambapo mtu atakosa vyakula vyenye vitamini hivi kwa muda wa mrefu zaidi ya miezi mitatu.
Ndio.
Mwili yetu ilivyoumbwa haiwezi yenyewe ikajizalishia vitamini C, na kwa sababu hiyo tunategemea kuipata vitamini hii kutoka kwenye matunda na mboga mboga. Na upungufu unapotokea ni pale ambapo vitamini vinakuwa vimepungua chini ya miligramu 350. Ukiangalia kwa kawaida kwa siku mtu anatakiwa apate miligramu 1500. Ndipo tunasema na kiwango cha kutosha, yani kwa siku miligramu 1500. Kwa hiyo mpaka mtu anapata upungufu zaidi ya miezi mitatu, nakuta tayari anakuwa ameshafika kwenye kiwango cha vitamini C mwilini inakuwa ni chini ya miligramu 350. Kama ambavyo nimesema, ugonjwa huu unasababishwa na nini? Upungufu wa vitamini C ambapo kwa lugha ya Kiingereza wanaita ascorbic acid. Ascorbic acid. Sasa ni nini hasa dalili za huu ugonjwa pale ambapo mtu anakuwa na upungufu wa hivi vitamini C? Cha kwanza mtu anakuwa anavimba fizi, lakini zenyewe zinakuwa ni kama sponji fulani, uimara wake unapungua. Mara nyingi vinakuwa rahisi kuvuja damu. Kwa hiyo mtu anapogusa tu aidha ni kwa mswaki au kwa vyovyote tu, lakini vinakuwa rahisi kutoa nini? Kutoa damu. Lakini pia kwa sababu hiyo sasa mtu ni rahisi pia kupoteza meno, kwa sababu fizi zinapokuwa hazina nguvu ni rahisi pia kupoteza meno. Kwa hiyo mtu anaishia kupoteza meno. Jambo lingine, vitamini C vinapokosekana mwilini inaweza pia ikasababisha kuvilia kwa damu chini ya ngozi. Unaweza ukashangaa mtu ana vidotidoti na sema vidotidoti, lakini kumbe ndo damu inavilia chini ya nini? Ya ngozi. Au akipata tu kamkwaruzo kidogo, kajeraha kidogo, anakuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi damu kunakuwa zinakuwa zinavuja kwa namna hiyo. Lakini pia dalili nyingine, mtu anakuwa na ngozi yake inabadilika kutokana na ile vidoti vidoti, mwisho wa siku ile ngozi, vile vidoti vikiungana inaonekana kama ngozi yake ni ya brown hivi, kauka na vitu kama hivyo. Jambo lingine, anakuwa anachoka, yeye anakuwa anasikia maumivu ya viungo, lakini pia anakuwa mdhaifu kwa sababu ya ukosefu wa hivi vitamini. Ili huenda mtu akawa anajiuliza, kwani hivi vitamini zina kazi gani? Hivi vitamini kama ambavyo tuna kama virutubisho mojawapo muhimu katika mwili, kazi yake zinaondoa zile kemikali sumu ambazo tunaita free radicals. Kwamba kwa sababu hizi free radicals, hizi kemikali sumu huwa zinaharibu vinasaba, lakini kuna protini za muhimu katika mwili, lakini pia zinaharibu ukuta wa mirija ya damu. Lakini pia sasa kwa hii vitamini C kazi yake ni kutoa hizo free radicals. Lakini issue nyingine, hivi vitamini C Vinasaidia kutengeneza tunasema collagen. Ni kama nyuzi fulani hivi unavyoona unaona kama hii nyama ya pua hii ukigusa ni kama sponge fulani, ni mfupa lakini tunaita ni cartilage. Sasa hii iliyoundwa humu ndani kuna hizo collagen ndizo ambazo zinasaidiwa, vitamini C inasaidia kutengeneza hizo collagen, na hizo collagen pia zinapatikana kwenye kuta za mirija ya damu, na ndio maana unapokuwa amepungukiwa na hizi vitamini ni rahisi damu kuvuja, kuvilia hivyo, kwa sababu zile collagen zinakuwa hazipo imara. Yes. Kwa hiyo unakuta hizo ni nani? Hizo ni faida. Kwa hiyo unapoona kwamba hivi vitamini vinapokosekana, sasa ndipo mtu anaanza kuona dalili zile ambazo nimekwisha kuzitaja hapo awali. Na madhara yake ni nini? Kukosekana kwa hizi vitamini kama nilivyosema hapo awali, huenda vingine vikawa vinajirudia, lakini mtu anakuwa anapoteza damu. Fikiria tu damu inapokuwa ikivilia kwa mfano kwenye meno, kule kupotea potea kwa damu, mwisho wa siku anaishiwa damu na vitu kama hivyo. Lakini pia huko kuchoka choka na nini, vyote hivyo mtu anakuwa mdhaifu hivyo. Lakini pia damu inapovilia nyuma ya jicho, yaani kwa sababu mishipa yote ya damu inakuwa haina hizo collagen, mwisho wa siku inapovilia kwenye jicho kule kwenye nani, nyuma ya jicho, tunapata kitu jicho linavimba kama limetokeza nje, kama linataka kuchomoka hivi. Jicho kwa kitaalam tunaita proptosis. Jicho lina kama hali fulani kama limechomoza, mtu unaona kama macho yake yako namna fulani. Hiyo ni kwa ujumla tunasema ni madhara kwa mtu ambaye anakosa hivi vitamini. Nijaribu kuangalia maeneo ambayo yanaathirika zaidi, watu wanaathirika zaidi. Kwa ujumla ambapo nimeona ni huu ugonjwa unaathiri zaidi wale watu ambao hawawezi wao wenyewe kujitafutia chakula chenye, yaani tuseme chakula bora ambacho kinakuwa na vitamini ndani yake. Kwa nini? Hapa tunaongelea ni wale watoto, lakini pia ninaongelea wazee, lakini naongelea makundi ya watu ambao ni wakimbizi, mazingira waliopo ni ngumu sana kupata vitu kama hivyo. Kwa ujumla hawa wanaonekana ni watu ambao wako kwenye shida ya kwenye vihatarishi vya kupata huu ugonjwa. Lakini wakati mwingine kuna watu ambao hawa wanaokunywa pombe, wanaovuta sigara, nao pia wako kwenye vihatarishi vya kupata huu ugonjwa pia. Na tukijaribu kuangalia pia takwimu kitaifa, takwimu za kitaifa wameziunganisha zaidi kwenye utapiamlo. Wameongeza zaidi kwenye utapiamlo, na tafiti zinasema kwamba utapiamlo ambapo wanasema ndani ya tafiti iliyofanyika mwaka 2020 wanasema utapiamlo, tatizo la utapiamlo limeonekana kuwa ni changamoto hasa kwa watoto chini ya miaka 5, ambapo kati ya watoto watatu nakuta mtoto mmoja na hiyo shida ya nini, ya utapiamlo. Kwa hiyo kwa kuwa hii vitamini pia inaingia kwenye mambo ya habari ya lishe, na ndio maana nikasema takwimu zake zinapatikana ndani ya takwimu za utapiamlo.
Kwa hiyo daktari, unataka kusema ugonjwa wa Kiseyeye inahusiana na utapiamlo au?
Ndiyo, vinahusiana kabisa, kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali, miili yetu haiwezi kujitengenezea vitamini C, ascorbic acid. Kwa hiyo inategemea tule. Kwa hiyo sasa mtu asipokula unakosa vile virutubisho, na mara nyingi unakuta kwa nini ugonjwa huu takwimu zake zinawekwa ndani ya takwimu za utapiamlo, ni kwa sababu mtu mwenye utapiamlo unakuta anakosa chakula bora. Na tunapoongelea chakula bora ni kile ambacho kinakuwa na vikundi vyote vya vyakula ikiwemo na vitamini, na ndani ya vitamini C ni mojawapo. Kwa hiyo huwezi kulinganisha ukosefu wa vitamini C na utapiamlo. Yes.
Kwa hiyo vinaendana sambamba.
Ya, vinakwenda, yaani siwezi kusema moja kwa moja sambamba, lakini ukikuta mtu ana utapiamlo Ukijaribu kuangalia na vitamini vitakuwa vimeshuka. Lakini pia hata huyu mtu, fikiria miezi mitatu mtu akose vitamini C, unafikiri na vingine atakuwa anapata? Kwa sababu tutaangalia mbeleni vyakula vyenye vitamini C, ukiangalia kwenye matunda, mboga mboga, utaona ni matunda ambayo ni ya kawaida kabisa na kila mtu anaweza, yaani mtu ambaye anakula vizuri, anakula tu ile kawaida, anaweza akayapata.
Kwa hiyo tofauti wake sana unakuwa kwenye nini?
Utofauti wa
Wa hii kiseyeye na utapiamlo.
Aha, sasa utapiamlo ni mjumuisho. Yaani utapiamlo ni mjumuisho ambapo hii kiseyeye inakuwa ndani yake. Yes. Kwa hiyo tunapoongelea mtu mwenye utapiamlo unakuta anakosa yaani unakuta sasa utapiamlo na wenyewe unakuta umegawanyika, lakini unapokuwa umegawanyika hivyo unakuta vingine labda huyu mtu ana ukosefu wa kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Sasa kwa ujumla wake ndio tunaita utapiamlo. Lakini kwa kuwa tunaongelea kiseyeye kama kiseyeye hapa tunaongelea sasa ukosefu wa vitamini C mwilini.
Ndio.
Yes. Na katika nikajaribu kuangalia pia huu ugonjwa ili unaonekana pia una watu ambao pia wako kwenye vihatarishi. Hii ni kwa takwimu ya mwaka 2015 watu wa CDC. Sasa takwimu hiyo inaonekana kwamba watu ambao pia wana kipato cha chini wana kihatarishi, wapo kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu kwa asilimia, yani kwa asilimia 10 mpaka 17. Kwa nini? Tunarudi kule kule kwenye habari ya mlo. Kipato cha chini hata kula kwake ni shida. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa vitamini hivi vinategemea sisi ndio tuvile kutoka kwenye vyakula, mtu kama hapati chakula hawezi hata kukidhi chakula chake, hawezi kupata chakula kilicho bora, tayari hao watu pia wanaingia kwenye vihatarishi. Yes.
Okay. Na inasemekana kwamba vyakula vyenye vitamin C visipikwe kwa magadi. Je, hivyo ni vyakula vya aina gani au ni vipi?
Sasa tunapoongelea hivi vyakula ambavyo vina vitamini C, nikasema hapa ni matunda pamoja na mboga mboga. Na kitu kingine ambacho watu tunatakiwa tukifahamu ni kwamba upishi, yani kwa mfano unachukua mboga unaipika, yani kuna mboga na mboga, lakini kuna nyingine kadri unavyopika, unavyofanya nani hivi vyakula vile vinapata moto mkali, ndivyo pia tunavyopoteza hivi vitamini. Sababu hiyo ukijaribu kuangalia vinakuwa vizuri zaidi vikiliwa vikiwa vibichi au vikiliwa katika mfumo wa saladi au vimepitishwa tu kwenye kamvuke tu kidogo hivi, lakini kwa ajili ya kuvitunza vile virutubisho ili viweze kufika mwilini na kwa kiwango kinachohitajika kwa mwili kwa siku.
Kwa hiyo unashauri kwamba vipikwe kuanzia muda gani hivyo vyakula vya aina vya vitamin C?
Na hapa sasa hapa kwenye upande wa mboga mboga, kwa mfano mboga mboga hizi spinach, tuseme tembele, ngoja niongee vile vyakula ambavyo vinapatikana ambavyo sisi tunavipata. Unaweza kusema spinach, mtu akashangaa spinach yenyewe hana, lakini mboga za majani kwa aina yake,
Ndio.
mtu anapokuwa anapika, kwa mfano mchicha, mtu anapokuwa anapika ule mchicha ule, ukiupika zaidi ya dakika 5, yaani kwa mfano umewasha moto vizuri, kupika zaidi ya dakika 5 pale unakuwa hauli tena mboga, inakuwa imekuwa kama imelendemka, imeiva kupitiliza. Lakini kama tu ilikuwa ipikwe tu dakika chache, labda 5 hivi, lakini ili ipikwe tu na kamvuke fulani inywe basi. Ndicho tunakiongelea. Japo mboga pia zipo za aina, kuna mboga nyingine huwezi ukaipika tu dakika 5 ukaila. Kwa mfano kisamvu huwezi ukachemsha tu dakika 5 ukaila. Umeona? Kwa kwenye mboga hapo, yaani kwenye mboga hapa ninazoziongelea ni zile ambazo kwa kweli hazipaswi kupika mpaka zikalonyeka au tembele.
Ndio.
Mtu anapika tembele, ameipika mpaka imekuwa kama mlenda mlenda hivi, pale unakuta mtu hapati kile ambacho alipaswa kukipata.
Ndio.
Yes, na tunapoongelea kwenye matunda kama jamii ya michungwa, michungwa hizi nini, malimao kwa aina zake, machenza, papai, kuna hizi strawberry. Yaani tunapoongelea Tunapoongelea matunda ni matunda kwa aina zake, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyotuumbia, kwa mfano kwenye matunda hata nini haya maembe, lakini kuna hii nini hizi matango, ndizi, apple, zingine zinaweza kukuta mtu anasema ni za nani, lakini hebu angalia matango, ndizi, parachichi, nini hizi papai, ni vitu ambavyo mtu anaweza akapata kwenye mazingira yoyote yale.
Mm. Ndio.
Yes. Na tukirudi kwenye mboga, kuna hizi pilipili hoho nyekundu kwa zile za kijani, lakini karoti, kuna hizo wanaita cauliflower, nyanya tu zenyewe, cabbage. Kwa vitamini C sio kwamba ni vya kutafuta kwa tochi, vyakula vyake vipo, viko vingi.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia utaangalia wale watu ambao wanapata athari ni watoto miezi 6 hadi 12 ambao wanategemea kulishwa na wazazi.
Mm.
Umeona? Kwa mzazi asipofanya sehemu yake anapata, mtoto anapata shida. Lakini utaangalia wazee pia, wazee wengi wanatelekezwa
Mm.
hapo, hajui anakulaje, hata kwenye kula kwake mtu ana ilimradi tu amekula.
Mm.
Lakini pia tunasema wale watu ambao ni nini, wakimbizi, maeneo ya wakimbizi,
Mm.
changamoto kama hizo, watu wenye kipato kidogo, unakuta mtu mwingine tu kupata tota mlo mmoja ni shida. Sasa tumwambia habari ya matunda, hii mboga mboga zimefanya nini, kwa hiyo ni ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo imekaa namna hiyo.
Je,
Huo ndio ugonjwa wa Kiseyeye na matibabu yake.
ndio.
Ya, tunapoongelea matibabu yake sasa tunaangalia kwa sababu tumeshajua shida ni nini, ukosefu wa vitamini C tunapata wapi?
Ndio.
Kwenye matunda na mboga mboga.
Ndio.
Lakini pia ukija tunaangalia pia, kwa mfano kuna mtu mwingine unaweza ukamwambia matunda na mboga mboga kwa stage aliyofikia, matunda na mboga haziwezi kumsaidia kwa haraka.
Ndio.
Huko hospitali au vituo vya afya anaweza akapata hizo supplement, dawa ambazo za vitamini C ambazo atakunywa kwa ajili ya kumsaidia kurudisha nani hizi vitamini C mwilini.
Mm. Ndio.
Yes. Kwa hiyo imekaa namna hiyo. Lakini jambo lingine
Mm.
mbali na hivyo,
Mm.
wito kwa yaani mbali na haya matibabu, tukubaliane tu kwamba kinga huwa ni bora kuliko nini?
Ndio.
Kuliko tiba.
Mm.
Na vitamini C yani ukiangalia vinahusika pia katika habari ya kuweka kinga yako ya mwili kuwa vizuri.
Mm.
Hiyo sasa mtu unapokuwa umekosa yani kinga ya mwili inaposhuka, unakuwa kwenye hatari ya kupata tu magonjwa kirahisi na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamii ikubaliane kwamba huu ugonjwa upo, na japo takwimu zake kimsingi zinaweza kaa ziko chini, lakini ugonjwa upo na ukikupata unakupata 100%.
Mm.
Ni vizuri mtu akazingatia ulaji, lakini pia kuwathamini wale watoto, kuwathamini wazee, watu ambao wana kipato cha chini.
Ndio.
Kwa sababu ukijaribu kuangalia hata vitu nilivyovitaja ni vitu ambavyo pia mtu anaweza akavilima hata nyumbani. Mazingira anayokaa anaweza tu akakaa na kabustani kake na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli.